Waligani mtazamaji wa Bantu TV, ikiwa leo ni Septemba 17 siku ya Jumanne tulivu kabisa, ni kukaribishe katika kipindi cha Sports Calendar, kipindi bora kabisa cha michezo kutoka Bantu TV. Na leo kama ilivyo ada, utakuwa na mwana michezo wako Amedeus Victor Somi, nite Winga Teleza, sikosi namba katika timu yoyote ulimwenguni. Na tukianza na habari za michezo za hapa nyumbani, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije ameteua kikosi cha wachezaji 25 kitakachowakilisha Tanzania katika mchezo wa mchujo katika ngazi ya CHAN dhidi ya Sudan. Wachezaji hao ni pamoja na golikipa Juma Kaseja kutoka KMC, Mechata Mnata kutoka Young Africans na Saidi Kipao kutoka Kagera Sugar. Kwa upande wa mabeki ni pamoja na Haruna Shamte kutoka Simba Sports Club, Boniface Maganga kutoka KMC, Gadiel Michael kutoka Simba, Mohamed Hussein kutoka Simba, Kelvin Yondani kutoka Yanga na Erasto Nyoni kutoka Simba. Kwa upande wa viungo ni pamoja na Idi Mobi kutoka Polisi Tanzania, Bakari Nondo kutoka Coastal Union, Jonas Mkude kutoka Simba, Bakari Majogoro kutoka Polisi Tanzania pamoja na Mohamed Isa kutoka Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa washambuliaji ni pamoja na Mudathiri Yahya kutoka Azam, Salum Abubakari kutoka Azam, Frank Domayo kutoka Azam, Shaban Idi kutoka Azam FC pamoja na Ayub Liaga kutoka Coastal Union, Hassan Dilunga kutoka Simba, Miraji Athmani kutoka Simba pamoja na Faisal Salum maarufu kama Feitoto kutoka Dar es Salaam Young Africans. Kineko tukisalia hapa hapa nyumbani, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Zuberi Katwila ametangaza majina ya wachezaji 21 wa kikosi cha chini ya umri wa miaka 20 kitakachowakilisha nchi. Mtazamaji wa Bantu TV, ama hakika hii ni Sports Calendar na ninakushauri kwamba hujakosea kututazama. Tukielekea katika uga wa kimataifa, ule uhondo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu hatimaye unatarajiwa kuanza hii leo. Mbwana Samata ndani ya nyumba. Ligi ya mabingwa barani Ulaya inatarajiwa kuanza hii leo katika michezo ya makundi ambapo klabu ya soka ya Internazionale Milani wakiwa nyumbani watakwenda kuikaribisha Slavia Praha, wakati Olympique Lyonnais watacheza na Zenit St Petersburg, wakati Salzburg wakiwa nyumbani wataikaribisha Genk kutoka Ubelgiji ambao hii hapa inawakilishwa na mshambuliaji wao tegemeo kabisa Mbwana Ali Samata. Katika mchezo mwingine, Napoli wataikaribisha Liverpool, mabingwa watetezi majogoo wa Anfield hawa kule nchini Italy katika dimba la Olimpico, wakati Borussia Dortmund wakiwa nyumbani katika dimba la Signal Iduna Park wataikaribisha FC Barcelona kutoka Catalunya pale nchini Hispania, wakati Lazio na wenyewe wakiwa nyumbani wataikaribisha RB Leipzig ya Ujerumani. Na katika mchezo mwingine Ajax Amsterdam wakiwa nyumbani wataikaribisha Loski. Na katika mechi nyingine kubwa kabisa ni dhidi ya Chelsea wakiwa darajani pale wataikaribisha Valencia. Tukiachana na habari za UEFA Champions League, tunaelekea katika riadha. Katika riadha, Godfrey Kamworor raia wa Kenya hatimaye amevunja rekodi ya dunia katika mbio za Copenhagen Marathon zilizofanyika katika jiji la Copenhagen, ambapo ameweka rekodi kwa kukimbia dakika 58 na sekunde 1, ikiwa ni katika full marathon ya Copenhagen ikiwa ni kilomita 42. Huyu ni raia wa Kenya. Na Kenya inajiandaa katika mashindano ya riadha ya dunia inayofahamika kama IAAF World itakayofanyika Septemba 27 hadi Oktoba 6 katika jiji la Doha nchini Qatar. Tukiachana na hayo ya riadha, tunaelekea katika tenisi ambapo Bianca Vanessa raia wa Canada amepokelewa kwa nderemo na vifijo nchini Canada na waziri mkuu wa Canada anafahamika kama Justin Trudeau baada ya kushinda taji lake la kwanza la US Open baada ya kumgaragaza bila huruma. Huyu ni mwanadada Serena Williams kutoka katika mashindano haya ya US Open. Ni hayo niliyokuandalia katika Sports Calendar, sina la ziada. Jina langu ni Amadeus Sominita Winga Teleza. Sikosi namba katika timu yoyote ulimwenguni na kusiendelea kutazama Bantu TV.